Alifungishwa virago. Ithamini kazi yako. Wengine tunafanya kazi binafsi, lakini hatuthamini kazi tunazozifanya. Tumeziona ni kazi za holela. Wakati mwingine tumekuwa tukilia hata mbele za watoto, hiki kilimo hiki, hiki kilimo hiki, mpaka watoto wanachukia na kilimo. Sio wakulima wote ni dhaifu. Tumelalamika, hatujali muda wa kwenda kazini kwa sababu naenda dukani, kwa sababu naenda kwenye biashara zangu, sina mtu wa kuniamsha, nitaamka muda naotaka. Wewe nitafunga muda naotaka. Haujali, haujali. Watu wengine katika utumishi wanatumia muda vibaya. Muda wa chai ukifika ataenda, atarudi, masaa yameenda sana. Anatumia muda mrefu katika kula, hajali kazi. Ongeza thamani katika kazi unayoifanya. Fanya kazi kwa uaminifu, leta matoleo, rudisha cha Mungu. Mungu atakubariki. Haleluya, Mungu atakubariki. Sasa kazi umeifanya kwa muda wote huo, bado unailalamikia. Kesho unaenda unalalamika. Fanya kazi, fanya kazi. Tunapaswa kufanya kazi kwa bidii, tunapaswa kufanya kazi kwa bidii, huku tukimwomba Mungu atusaidie ili tuweze kuendelea kutumika katika kufanya kazi. Mungu atatubariki. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kazi huondoa umaskini na fedheha. Naweka mkazo katika kufanya kazi kwa bidii na kutambua wajibu wako katika kazi. Wakati fulani nilikuwa nahitaji kutoa photocopy, nilikuwa na print document fulani, nikaenda kwenye stationery fulani, nikamkuta yule dada anayefanya kazi mle, nikamwambia nahitaji kutoa document na dharura, naomba nitolee uniprintie. Akasema, kwa sababu ilikuwa kwenye simu yangu, nikamwambia naomba nikurushie afu itoe, kwa sababu USB yangu na sijaja na USB, na USB yangu haiendani na ya kwako. Sasa kwa sababu nilimkuta ana yuko Facebook na wakati mwingine anaingia Instagram na nini, kwa alikuwa online, akaniambia sina bando. Nikamwambia mbona una bando? Bando si hapo unatumia. Akasema yani nitumie bando langu kufanya kazi ya ofisi. Nikamtazama, ila kwa sababu mimi waga naambia ukweli, nikamwambia dada, bosi wako anajua kwamba ndicho unachokifanya hapa? Nilimwambia bosi wako anajua. Akasema kwani kuna shida gani? Sasa shida ni nyingi, nenda utolee huko. Nikamwambia kama bosi wako anajua unayoyafanya hapa, angejua wewe hata sekunde moja haumalizi hapa. Hauthamini kazi unayoifanya. Utalia yawezekana upandishie mshahara. Utapandishiwa mshahara kwa mapato gani? Mapato unayoyazuia. Atapata wapi nafasi ya kupandishia mshahara? Fanya kazi kwa bidii, onyesha thamani ya kazi, mpaka bosi wako akitaka kufikiria kwamba akuondoshe, anasema da, nitatoa wapi jembe kama hili? Nitalitoa wapi jembe kama hili? Kwa anafikiria mara mbili mbili. Hata kama umekosea anakuambia bwana, hebu jitahidi basi. Unajua, jitahidi bwana, jitahidi, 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 jitahidi. Lakini ukiwa ni wale wale, unafanya kazi vile vile, unaenda business as usual, unafanya kazi vile vile mwaka jana, mwaka jana, mwaka juzi na mwaka mwingine ule, unafanya kazi vile vile, hakuna thamani ongeza katika kazi. Kwa kweli watakuja watu walio na uzoefu, walio na uwezo mkubwa, mwisho wa siku utaanza kuwachukia kwa sababu watafanya kazi kwa bidii, wataonyesha product, wataonyesha zao katika kazi zao, utawachukia. Na uchawi unaanzia hapo, unaanza kurogana. Ndio unakuanzia. Ukitoka hapa baada ya kufanya kazi kwa bidii, unakuja hapa unamwomba Mungu akubariki. Na huku unamwambia mtu afukuzwe kazi. Tunaomba vibaya, ndio maana tubarikiwe. Sifa nyingine ya kazi, na najua muda wangu bado, timekeeper ujali muda vizuri, kwa sababu ninajua muda uko vizuri. Mithali Mathayo 15, 13 mstari wa 55. Hebu tulitazame hili fungu tunapoelekea mwisho. Mathayo tunaona Yesu 13 na ule mstari wa 55. Biblia inasema, huyu si mwana wa seremala? Mwanaye si yeye aitwaye mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Si mwana wa seremala? Yesu anaitiwa jina la baba yake. Baba yake alikuwa seremala, lakini kwa wakati huu hawa watu wanatumia jina hilo kumdhihaki Yesu. Walikuwa wanalitumia kumdhihaki kwamba huyu ni mwana wa seremala. Unajua, ndio maana waimbaji wanaimba wanasema anakuja mwana wa seremala. Haji mwana wa seremala. Waimbaji, tungeni nyimbo nzuri, someni maandiko. Haji mwana wa seremala, anakuja Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu. Haleluya! Maandiko yaliyotumika hapa yalitumika kumkebei Yesu, hayakutumika kwa namna nzuri. Yalikuwa yanamkebei Yesu kwamba huyu si mwana wa seremala, anawezaje kufanya mambo ya namna hii? Wanamdhihaki Yesu. Na nyinyi waimbaji, bila kusoma vizuri, mnakuja na nyimbo, oh, anakuja mwana wa seremala. Mwana wa seremala kutoka wapi? Huyo sio Yesu. Yesu Kristo anayekuja ni mkombozi wa ulimwengu anayekuja kutukomboa. Haleluya! Huyo ndio tunayemngojea. Hatumngojei mwana wa seremala, tunamngojea Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu aliyetufia sisi. Haleluya! Kwa hiyo waimbaji, angalieni nyimbo zenu ziweze kwenda sawa. Wapendwa, kazi huleta heshima, isipotumika vizuri kazi huleta dharau. Bidii katika kazi inalipa. Wapendwa, nimalizie kwa vitu ambavyo tunatakiwa kuviacha ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Muda mwingi tunaupoteza kwa kuamini katika mambo yafuatayo. Namba moja, watu wengi wamedanganywa na uwepo wa Freemason, shortcut. Watu wanafikiri maisha ni shortcut. There is no shortcut in life. Waingereza wanasema shortcut is wrong cut. Hakuna kufupisha, hakuna shortcut. Lazima ufanye kazi uweze kufanikiwa. Siku hizi wanatuma message kwenye simu na vitu vingine, mabango kila mahali, oh, uchumi, mganga wa uchumi, jiunge na Freemason kila wakati. Na watu wengi wamevurushwa humo ndani, wamepoteza hata waliosevu, wamepoteza mali zao, wamepoteza pesa ambazo wangezitumia kwa mambo ya muhimu, wamepoteza huku wakijifanya wanataka Freemason. Lakini wengine wamepoteza pesa nyingi sana kwenye beti. Vijana wengi sana sasa hivi betting imekuwa ni fashion. Unaweza kukuta mtu ana begi, anatembea na begi, ukafikiri ni mwinjilisti wa vitabu, kumbe ana mikaratasi ya beti. Betting. Vijana wanapoteza muda wa thamani tangu asubuhi mpaka jioni, wapo kwenye betting, wakifikiri kwamba kupitia betting watapata pesa za kuwatosha kuishi, watakuwa matajiri. Hakuna kitu kama hicho. Fanyeni kazi, Mungu abariki kazi za mikono yako. Betting sio kazi, na Mungu hawezi kukubariki. Unapoteza wakati, unapoteza muda, unapoteza rasilimali. Kipengele kingine, watu wengi wamepotezwa kuingia katika bitcoins. Bitcoin, kuna biashara za mtandao zimekuja. Unaambiwa oh, ukijiunga, ukimuunga mwenzako, si ukiunga nani anaweza kupata faida. Ni biashara ya utapeli na watu wengi wametapeliwa. Wametapeliwa sana. Kampuni zingine hazipo, ni kampuni hewa, zipo mnazijua. Na watu wengi wamejiunga, wanafanya hizo biashara. Mimi nishakosana na rafiki wangu wa karibu sana. Anakuja kunishawishi, amekuja na jopo la watu, ananishawishi eti tuingie kwenye ile inaitwaje ile? Watu ile ilikuwa inaitwaje? Kama niliandika mahali. Si forever nini? Forever nini wanaita? Mnahitaji? Sabato hamjui. Hamjawahi kuzisikia? Diamond zile za kuuza madini. Yaani nakwambia hawa watu wanajihusisha na biashara ya kuuza madini. Kwa hiyo ukiweka kiasi fulani cha pesa, wenyewe wanaichukua, wanafanya biashara ya kuuza madini, faida wanayoipata wanakuja wanakugawia. Ukiunga mtu mwingine na yeye ile pasenti unapata, na yeye akiunga mtu mwingine unakuja unapata gawio. Hakuna biashara kichaa ya namna hiyo. Hauwezi ukapata faida kwa mtindo wa kipumbavu wa namna hiyo. Hakuna. Utapoteza muda wako, utapoteza rasilimali zako na pesa zako zote utazipoteza.
Jiunge na Diamond. Ilikuwa mwaka 2016. Nijiunge 2020. Kaambia nijiunge na Diamond. Nikamwambia we, are you serious? Mimi najua Bitcoin, najua Bitcoin inavyofanya kazi. Nimefuatilia. Diamond hana ofisi yoyote, hakuna sehemu yoyote, hakuna sehemu yoyote kufuatilia kwenye mtandao anakofahamika. Ni watu wamejiunga wanafanya kazi za mitandao. Wewe ukiniunga, mimi nimeshajiunga nimeweka milioni 5, wewe nikikiunga ukiweka 500,000, mwingine 500,000, na mimi nitapata gawio. Wakajiunga, nikamwambia naomba usiwadanganye watu. Nilimwambia kweli kweli, wewe ni bosi, usiwadanganye watu. Unapoteza wafanyakazi wako. Mimi siwezi kufanya biashara namna hiyo, maana naijua. Akasema mimi mkaidi. Na akaniambia utakuwa maskini. Nikamwambia subiri, tusubiri mimi niwe maskini. Wanadanganya, wanaambia eti wewe unaweka pesa, pesa inazaa, wewe umelala. Pesa inazaa. Pesa inazaa, nani ameipatia mimba? Acha ushamba. Fanya kazi. Pesa inazaa. Eti pesa inazaa, wewe umelala. Wewe mwisho wa siku baada ya miezi miwili ile kampuni ilikufa. Hawakuiona kwenye mtandao sababu hakuna mahali inakofahamika. Ilikufa, walifuatilia wote waliliwa, wote waliliwa. Wote waliliwa. Zipo. Na nyinyi watu hapa mmejiunga, mmefanya betting, mnafanya kila siku betting zinaongezeka, mnafanya, mnaliwa, na wengine umekuwa ni ulevi. Betting umekuwa ni ulevi. Watu wengine nilikuwa naongea nao juzi kuhusu vijana wanaofanya betting na jaribu kuwashauri. Kijana mmoja akaniambia mimi siwezi kuacha betting. Nikasema haya bwana. Lakini mwisho, epuka matapeli. Epuka vishoka. Unajua ndani ya kanisa siku hizi kuna vishoka. Ndani ya kanisa siku hizi kuna vishoka. Natoa hichi kisa halisia. Mzee Mako anaweza akakumbuka japo anaweza asielewe. Mzee Mako kuna mzee Mako kuna wakati mzee Mako alinikarimu nyumbani kwake siku ya Sabato. Unakumbuka mzee Mako? Kuna siku ulinikarimu nyumbani kwako tukaja na mgeni tuliyekuwa tumesali naye hapo. Unakumbuka siku ile? Yule jamaa ni tapeli. Mimi alikuja kwa ajili ya kunitapeli. Ni tapeli, na mzee Mako anakumbuka vizuri mazungumzo tuliyozungumza naye tukiwa pale. Anajifanya anajua kila kitu. Na alikuwa ananiuliza maswali najibu. Wale watu wana saikolojia kubwa. Mwisho wa siku akataka kunitapeli. Kwa sababu tu ya muda sitaelezea, lakini nilimwambia siku nyingine ukija hapa kanisani nitakukamata, nitakufunga. Nilimwambia. Tangu siku ile hakuonekana hapa. Alionekana mzee? Hawezi kurudi. Nilimwambia nikikuona kanisani, mara ameanza kunidanganya, waunganisha washiriki hapa, tuwape semina mahali fulani, sijui nini. Nikamwambia wewe ni tapeli na siku nikikuona hapa nitakukamata. Wako matapeli hadi makanisani, wako vishoka hadi makanisani. Acheni, fanyeni kazi kwa bidii, Mungu atawabariki. Hivyo basi Mungu awabariki sana. Kwa sababu ya muda tutaishia pale, lakini na imani kwamba somo la leo limekuwa ni somo ambalo limetukaribisha karibu na Kristo tukajifunze. Shujaa wetu wa leo ni Cristiano Ronaldo Junior. Ronaldo Junior ni mtoto wa Cristiano Ronaldo, mchezaji mkubwa sana wa kimataifa. Cristiano Ronaldo amewafundisha watoto wake ya kwamba wawe na nidhamu katika kufanya kazi. Cristiano Ronaldo anasema watoto wake hawaruhusu kula vitu vyenye sukari nyingi, hawaruhusu kula chocolate, hawaruhusu kunywa soda, hawaruhusu kutazama TV. Ana mtoto wa miaka leo ametimiza umri wa miaka 13 siku 7, miaka 13 miezi 7 na siku 18. Lakini huyu Ronaldo Junior unaambiwa hata simu hamiliki. Mtoto wa tajiri bilionea hata simu hamiliki. Siku moja anahojiwa anasema hata TV hatazami. Anasema kwa nini? Anasema anapotaka kutazama TV ni anapotaka kumtazama babake akiwa anacheza mpira. Anasema mimi nitatazama TV wakati mimi sitaitazama TV, nataka watu wanitazame mimi kwenye TV. Mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 13 anasema hawezi kutazama TV, anataka watu wamtazame yeye kwenye TV. Ni muda gani tumetumia kuacha watoto wetu wakipotea kwa kutazama TV, michezo ya hovyo na mambo mengine yasiyokuwa yanafaa? Mungu awabariki sana. Tunapochukua hatua katika malezi, tunapochukua hatua katika kufanya kazi zetu, Mungu abariki kazi zetu.
Tuweze kuwa baraka kwa watu wengine ili Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Mungu abariki sana. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa wasaa mzuri tumezungumza kadiri ambavyo umetuongoza. Endelea kutubariki tunapojiandaa kwa ajili ya siku nyingine ya kesho. Kuwa pamoja nasi, bariki vipindi vinavyofuata katika Yesu Bwana tunaomba, amina.